أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام علaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Amma ba'du, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye halaka ya 19.
أحبك ربي، أحبك ربي.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tuliyoyatanguliza na atupatie taufiki ya kuweza kuikamilisha Ramadhani kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake ni muweza jalla jalalu. Ayuha alahibatu alkiram, tukiwa tunaendelea kuibainisha hii ibada ya dhikrullahi jalla jalaluhu. Naam, ni ibada ambayo kwamba kwa utukufu wake ndiyo asli ya majumba ambayo kwamba yanayojengwa peponi. Kwa utukufu wake ndiyo asli ya maakaunti yanayosimamishwa katika janna. Kwa utukufu wake ndiyo asli ya kila sampuli ya mmea ambayo kwamba inayopandwa katika janna. Naam, yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi yaliyohasinishwa na Albani katika Sahihu Tirmidhi kutokana na hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Asumulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Mi'raj kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikutana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, akaniambia ya Muhammad, e Muhammad, aqri ummataka minni salam. Allahu akbar! Ujumbe maalum kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anatutumia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tega sikio lako usikilize ni ujumbe gani ambao kwamba ulioletwa kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam unaonihusu mimi hapa na wewe hapo kama wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukirudi ardhini wasalimie umma wako baada ya salamu, waambie anna aljannata tayyibatu turba adhbatu alma wa annaha qi'anun wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar subhanaka ya Rabb. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie umma wako ya kuwa peponi mchanga wake ni mzuri, maji yake ni tamu, na uwafahamishe kuwa mbegu za kupandia mabustani ni hizi adhkar subhanallah. Unaposema subhanallah unamezewa mtende, walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizi ndio mbegu ambazo kwamba kwa kiasi kile ambacho kwamba utakachokuzikithirisha ndio utakwenda kulipata shamba lako linakusubiri kwa upana huo na kwa ukubwa huo biidhnillah.
أعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقياد.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie ndimi za kuweza kumdhukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.